Chakula na malazi kwa shule za bweni. Winfrey Owino, KTN.
Na mwanasiasa wa chama cha KANU Tony Gachoka amelaani kile alichokitaja kwamba ni ongezeko la utekaji nyara unaohusisha vyombo vya usalama vya Kenya kufuatia madai ya kutekwa nyara kwa mwanaharakati Mwabili Mwagodi nchini Tanzania na kurudi kwake kupitia mpaka wa Lungalunga kwenye kaunti ya Kwale. Akizungumza huko Dagoretti baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la Redeemed Gospel Church Riruta, Gachoka alishtumu serikali ya Kenya Kwanza za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuhusika na kuonya kuhusu ongezeko hilo.
The issue of the chaos in the Orange Democratic Movement that has begun to showcase itself in the whole country is ridiculous. We cannot have doublespeak from ODM and UDA. 3 weeks ago, former Prime Minister Raila Amolo Odinga announced an intergenerational conclave for young people to have discussions about the future of this country. For the last 1 week, we have seen an internal war in ODM, a war between Odinga and his own troops. As KANU, we are calling for the immediate issuance of ID cards to young people. We want continuous registration of voters. We want to ensure that during the next by-elections, Kenyans can begin to exercise their freedoms and their rights by being able to register, not just in large numbers, but vote Kenya Kwanza and all their allies out of power. We have now reached a situation where abductions have become an East African affair, that between Uganda or Kenya and Tanzania, individuals are not safe in East African community. So we have to ensure that Tanzania does not cooperate with William Ruto to become the place where abductions continue in Kenya. We must condemn this new East African adoption policy and condemn it and condemn it completely.
Na baada ya miaka 15 akiwa gerezani.